Yale ya wenye uchungu, hasira, madeni, wamebadilika. Tukasome kidogo
Amen.
Samueli wa pili 23.
Samueli wa pili 20.
Kanisa lile la shida linabadilika sasa.
Amen. 23 na mstari.
Wa 8 tu.
Amen. Haya ndiyo majina ya mashujaa aliyokuwa nao Daudi: Yashobeamu Mwakamoni, mkuu wa Makida, huyo alilinunua shoka lake juu ya watu 800 waliouawa pamoja.
Hayo ndiyo majina yaliyoanza mwanzo wa wale watu 400 wakiwa na matatizo, lakini ili waitwe mashujaa walibadilishwa. Huenda walipokuwa wakikaa na Daudi akiwafundisha, mioyo yao inabadilishwa, tabia zao, hawawezi kumiliki madeni, hawawezi kumiliki uchungu, hawawezi kukosa amani, hawawezi kukosa kusogea. Lakini mwana wa Mungu, kila itwapo leo neno la Mungu linahubiriwa, na bado ukitoka hapa unaenda kufanya ya kwako, halafu unataka Yesu afanye kwako ili iweje? Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa Mungu hakuna vitu vinavyobadilika, vitu viwili. Kiapo cha Mungu alichowapa hakiwezi kubadilika, na ahadi ya Mungu aliyoahidi haiwezi kubadilika. Ndio maana Ibrahimu anaambiwa atabarikiwa yeye, atakuwa baba wa mataifa. Yaani yale ambayo yalikuwa hayaonekani yakawa tayari yameshabarikiwa na kuwekwa katika msimamo wa baraka za kimungu. Ni mimi na wewe tu tunazikosa pale tutakapokuja kwa Yesu na makando kando tumejaa dhiki nyingi, uchungu, shida, mioyo imebeba matukano, halafu tuna maombi. Yesu asifiwe. Hapo hakuna kubadilika, mwana wa Mungu. Yaani tusidanganyane. Bila kupata moyo wa nyama, moyo unaweza kudondokewa mbegu ikazaa, moyo wenye rutuba unaweza kusikiliza neno la Mungu na kulihifadhi, halafu ukawa salama. Ukitaka mabadiliko mchana wa leo, ili jina lako likabadilishwe, ya kwamba ulikuwa kahaba sasa ni mtumishi wa Mungu, ulikuwa mlevi sasa unamtumikia Mungu, ulikuwa na majina mabaya sasa unaitwa mtumishi wa Mungu, unaitwa shujaa wa Mungu, unaitwa jemedari wa Mungu. Ni mchana wa leo kubadilika. Pigia Yesu makofi ya afya ili Yesu asifanye kazi na wewe. Badilika mchana wa leo, ili Yesu akae na wewe, akuze biashara yako, akuze kipawa chako. Badilika. Yesu asifiwe. Yaani iko hivi, wewe ni mwimbaji, jichunguze, kila siku unaimba, halafu hakuna kinachozaliwa, uache. Miaka 4 huduma haisongi, hiyo sio biashara yako. Wewe ni mhubiri, ni mchungaji, una kanisa miaka 7, wale watu waliokuja na uchungu bado hawajawahi kupata amani. Wale watu waliokuja na madeni bado wanaenda na kufungwa. Hiyo huduma, rudi madhabahuni uulize, kwa nini Mungu, mioyo ya hawa watu ninaoongoza hii imebeba nini? Wanakuchosha eti. Tafuta moyo wa nyama unaweza kupondeka na kulielewa neno la Mungu ili hali yako ibadilike. Wewe una karama na vipawa vimelala. Tukianza kuongelea habari za macho ya roho, lazima na mimi siku moja niliota. Sasa siku moja ya kuota na habari ikapita, haijawahi kumshitua shetani. Kinachomshitua shetani, ujue njia zake, umuone kwa macho ya rohoni, uwahi kupambana nawe. Haleluya! Upambane na yeye mapema kabla hajaharibu.
Usikae na historia na mimi nilikuwaga nabii, inakusaidia nini leo? Ule unabii wewe ndio ulishaga mwacha Yesu, wewe unaotao una mizimu tu ndio inayokupelekesha. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Mchana wa leo kanisa linabadilika, linaenda kutoka katika majina ya umasikini na kuwa wajasiriamali wakubwa, na kuwa wenye furaha, na kuwa wenye amani, na kuwa wafanyabiashara wakubwa. Naomba kanisa tusimame na watumishi wa Mungu watasogea mahali hapa. Pigia Yesu.